Niliambiwa kwamba huyu mwanamke anapenda vitu vya gharama, lakini amekuja hapa ndani sijaona ugharama wowote, wala hajashtuka kukuta maisha ya kimaskini. Eh? Itakuwaje sasa? Ama watu ambao walikuwa wanafanya uchunguzi wamefanya uchunguzi ambao sio sahihi, ama kuna kitu hakiko sawa hapa. Inawezekanaje? Nilikuwa nasubiri aweze kushangaa, hii nyumba gani hapa, mimi ndo nakaa, nitalalaje? Lakini wala ameingia tu chumbani na kwenda kulala. Ah, hebu ngoja tuendelee kuona.
Yaani hata usingizi hauji. Nimekuja kulala katika nyumba ya huyu mwanaume. Akija kuamka anakuja kunifanya vibaya, nitasema nini? Lakini ni mume wangu, watu wameona tumeoana. Lakini hilo sio la msingi. La msingi ni mimi kumfuata Mangre aweze kunipa hiyo pesa niweze kwenda kumtibu Miriam. Ni lazima nimtibu Miriam. Amenilea kwa shida na amenipa upendo wote ambao niliokuwa natakiwa kupendwa. Ni lazima nijitoe kwa ajili yake. Ila mama, tuongee ukweli mama yangu, Ethan ni mzuri. Hapo kwenye pesa ni kipengele. Bora ameoa ile takataka mbwa imeondoka katika nyumba yetu. Yaani hata mama unasikia namna ambavyo upepo huku ndani ulivyokuwa mzuri. Yaani tunavuta hewa safi. Alikuwa amejaa kila mahali. Halafu mama, nataka nikuulize swali. Hiyo pesa uliyomwahidi mama tunampa? Kwa sababu mimi kama unampa hiyo pesa, sioni umuhimu ya yeye kuweza kwenda kuolewa tena na Ethan. Tungemfukuza tu akakae huko barabarani.
Kumbe hujanijua mama yako vizuri. Nimpe pesa? Naitoa wapi hiyo pesa? Mimi nimpe pesa yule? Eh? Yaani kabisa mimi nimpe pesa? Ninachotaka ni yeye aendelee kuishi na huyo maskini mwenzie. Hakuna mahali ambapo watakapoenda wale. Yaani wale wote ni kama watu ambao wenye mikosi. Na nilimtoa hapa kwa sababu yako. Ni kweli, hata mimi mwenyewe nasikia namna gani huku ndani kulivyo na hewa safi baada ya ile takataka kuondoka. Yaani sitamani hata kumtia hapa machoni ule mtoto. Hey, ameshaolewa. Ni kama ameondoka hapa, sio nyumbani kwake tena. Ametoa nuksi katika hii nyumba. Hata pesa zitaanza kuja nyingi na nyingi zaidi.
Halafu mama, sipendi watu wakiwa namsifia na kusema ni mrembo kuniliko. Mama, mimi ni mrembo. Watu wanawezaje kuacha kuona urembo wa gharama kama wa kwangu? Wanaweza kuona yani mtu maskini kama Emily. Mama, sijui na wewe ulienda kumchukua wakazi gani huko kituo cha watoto yatima. Ungemuacha. Ungemuacha mkaja na mkamsomesha. Eh? Mama, yani nashindwa kuelewa kabisa. Yaani kama ningelikuwa nimezaliwa na akili kama nilizokuwa nazo, ningekwambia acha, huyu mtoto ni wa mikosi huyu, achana naye.
Kwanza hakuna haja ya kumwongelea, ni kama tunampa yani ufalme katika hii nyumba. Hebu niambie, ehe, we na Justin ni nini kinaendelea? Umeshasema ni mjamzito, sitaki iko kitumbo kije kitoke bwi, watu waanze kukuona eti ulizalia nyumbani. Hapana, Justin ana pesa, mwambie aanze kufanya mambo, aweze kukuoa kwa yani ni kwa lazima na sio kwa yeye eti kujipanga. Ajipange nini? Pesa si anazo.
Mama, sina ujauzito mbona?
Eti unasema nini?
Shoga yangu, tafrani, tafrani, tafrani. Mambo sio mazuri jamani. Eh? Yaani Grace katupeleka pale, katuambia kutakuwa na watu wa maana. Hao watu wenyewe wa maana sijawaona. Grace mwenzangu kashajiopolea. Yuko na Justin sasa hivi. Yule mmiliki wa ile kampuni ya kule chini. Ndugu yangu, tumebaki mimi na wewe tunasota jua kali. Na hapa ninavyoona jamani, bai na watu wamepauka. Hata watu wa kukununulia bia mbili hawapo. Sasa shoga yangu, tumekuja hapa kufanya nini? Yaani kulamba bia moja na kuondoka? We nawe wakati mwingine bwana, ebu kuwa mpole mtaratibu kidogo. Sio kila kitu unakijua wewe. Eh? Nini shida? Unaenda wazimu wewe? Sikiliza nikwambie. Mimi nimekuleta hapa ili tuje tupige story mbili tatu. Wewe mambo ya Grace unayajua. Yule bwana atamwachia tu siku mbili tatu. Yule Justin nimemfuatilia. Tena nimemfuatilia kweli kweli. Nilitaka nimjue yule Justin. Kumbe ana makampuni mwenzangu. Tunaweza tukaenda kule hata tukaenda tukatafuta kazi. Kwani vyeti vya diploma havifai mwenzangu? Vinafaa, vinatumika tena vizuri kabisa.
Kwa akili tuliokuwa nazo hizi shoga yangu, kweli tunaweza tukapata kazi na tukafanya kazi? Labda tujaribu.
Manake inaweza ikawa neema. Kwa kweli tukipata kazi kama zinatulipa vizuri, kwani tusikae kazini? Kwa sababu kudanga, ndugu yangu, kudanga mtihani. Yaani unadanga mpaka wewe mwenyewe, yani jicho la kukauka linakukomaa, afu hizi shughuli zina umri. Hapo unaposema nimekuelewa. Lakini sasa ndugu yangu, huo mshahara kweli utatutosha? Ushaona maisha yetu sisi, maisha gharama.
Huwezi kujua. Tunachoenda pale ni kuomba kazi. Tunasikilizia. Kama tukiitwa kwenye kufanya kazi itakuwa ni vyema. Kwa kweli mimi hii kazi nimeshaichoka. Hebu mwangalie yule Emily, ndugu ambaye Grace amekuwa akimnyanyasa kila wakati. Si ndio yule aliolewa? Hata kama ameolewa ndio maisha yake yataenda kuwa magumu. Lakini namjua Emily. Alisoma, atapambana na anaweza kafika mbali zaidi. Huwezi kujua.
Yaani kumbe role model wako ndo yule, ndo Emily. Ama kweli dunia ina vituko jamani. Kuwa ujionee ndo najionea. Hivi Alex, unadhani bosi amempenda yule mwanamke? Kwa sababu mimi ninavyojua bosi alikuwa yuko tayari kuweza kumuoa huyu mwanamke. Amewezaje kukaa kule? Bosi amezoea maisha ya gharama. Kwa nini ametuambia tumpangishie kajumba kama kale? Eti Alex, kuna nini kinachoendelea? Bosi wetu anatuficha kitu gani? Ama wewe labda kuna kitu chochote bosi ambacho amekwambia ambacho hamtaki kunishirikisha? Alex, unajua mimi siri yangu ni ya kwako na ya kwako ni ya kwangu. Hebu niambie. Maanake mmeniacha njia panda.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi bosi hajaniambia kitu chochote. Lakini ninachohisi ni kwamba kuna michezo bosi ambayo anaicheza. Mimi sitaki kumuuliza kwa sababu siko katika nafasi ya kuweza kumuuliza. Unajua nimempigia simu niweze kumpelekea chakula, ameniambia hataki hicho chakula. Niweze kukiacha tu. Unajua namna gani bosi Ethan anavyochagua vyakula. Sasa ataweza kweli kuishi vile? Unajua hii ni changamoto kabisa. Halafu amesema hataki tuende pale kwenye nyumba yake kila wakati. Na kiukweli mimi sijui ni kitu gani hichi kinachoendelea.
Bosi jamani, kweli mimi ninachojiuliza ni ataweza pale, atalala wapi? Kakitanda kenyewe kale, kakitanda kakimaskini. Nyumba ya bosi ni hekalu bwana, ni nyumba nzuri, imekaa vizuri. Yaani ukiingia mwenyewe unajiuliza nikae chini, nikae juu, nikae wapi? Halafu bosi akakae kwenye kale ka... Jamani, mabosi wana mambo mengi. Ama ndo anataka kumwambia yule mwanamke kwamba yeye ni maskini, hana kitu chochote? Ndo staili ile kweli?
Mimi na wewe hatujui. Labda anampitisha yule mwanamke katika mtihani, huwezi kujua. Sasa kwa nini afanye vile? Sisi tufanye tu yale ambayo tunayoagizwa. Hayo mambo mengine hayatuhusu. Ili mradi tunapata kitu cha kula, matumbo yetu yanajaa, basi hayo mambo mengine hayo ni ya ziada tu. Ni mambo ambayo hata sisi wenyewe hatuwezi kusema ama kufanya kitu chochote ama kuongeza kitu chochote. Tumwachie bosi mambo yake mwenyewe. Tena tukae mbali nayo. Unamjua Ethan.
Angela, hebu niambie, tunamfanyaje yule mgonjwa jamani? Yule mgonjwa yuko katika hali mbaya, na ninavyoona ndugu zake hawana uwezo wa kuweza kumtolea hiyo pesa wakatafuta figo. Yaani hata sielewi. Ni afadhali ya jana. Naona siku zinaendelea kuisha na hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea. Nimeshajaribu kumwandikia yule mtoto wake kwamba sijui mtoto wake alimlea kwamba huku hali ni mbaya, figo inahitajika kwa haraka, lakini anajaribu kunijibu anatafuta pesa.
Ni kukaa tu na kusubiria. Hatuna kitu chochote cha kuweza kukifanya. Renata, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu na kadri ya taaluma zetu. Kwa mimi naona tuendelee kusubiri. Labda kiukweli hiyo pesa ni ndefu sana. Sio rahisi kuweza kuipata kwa mara moja papo. Lakini kama huyu mama ana watu ambao wanaweza kumchangia, wangemchangia tu waokoe maisha yake. Yuko katika hali mbaya kwa kweli. Hata mimi pia nilipita na kumuona. Lakini sina namna ya kuweza kumsaidia. Ni mpaka hiyo figo iweze kupatikanika.
Kinachonisikitisha zaidi ni kwamba huyu mama kuwa na watoto hata wa kwake binafsi. Amekuwa akimlea, anasema amekuwa akilea familia ya mtu na hao watu wana pesa, lakini anajua kabisa hawawezi kumsaidia. Na huyo binti ambaye anakujaga hapa, mimi ambaye nilidhani ni mwanae, sio mwanae, ni amemlea, amemkuta katika hiyo familia, sijui alienda alisaidiwa, sijui hiyo familia walikuwa hawapati mtoto, wakaenda kuadapt mtoto, then wakaja wakapata mtoto, wakawa hawampendi tena yule ambaye wamemuadapt.
Hiyo ndo story, yani ndo hivyo zinavyoenda. Yani hata sielewi, ni changamoto.
Maskini jamani, miaka yote amekuwa akilea watoto wa watu na yuko hapa hana wa kumsaidia. Najisikia vibaya kwa ajili yake, lakini sina kitu chochote cha kuweza kumsaidia kwa sasa. Tuendelee kumwombea, labda inaweza ikatokea figo ambayo ikawa ni ya bei rahisi. Na amekwambia huyo mtoto wake ambaye alikuwa amemlea anafanya kazi gani, kazi ambayo itakayomsaidia sasa aweze kuzipata hizo pesa, kwa sababu huo nao mtihani jamani.